Habari, karibu jikoni kwa Mama Swaumu. Kama ni mgeni hapa, karibu sana, na kama ni mwenyeji, asante sana kuendelea kuwa hapa na karibu tena. Leo tupike mishkaki ya samaki mitamu sana. Uwe nami mwanzo mpaka mwisho uone jinsi nilivyoandaa nyama ya samaki kabla ya kutengeneza mishkaki. Karibu. Kwa kuanza hapo nina samaki aina ya sangara. Unaweza ukatumia samaki yoyote, mimi nitatumia huyo sangara pamoja na hivi visu viwili. Visu ni vizuri vikawa vina makari. Na nimeanza kwa kumtoa mapezi mapezi haya huyu samaki kabla ya kumtengeneza steki. Ni vizuri kuwa makini na kisu. Baada ya hapo nimeenda kumtoa magamba kwa sababu nilinunua fresh. Kwa hiyo ninamtoa magamba yote na kumsafisha vizuri. Baada ya hapo nakuja kukata sasa steki kwa ajili ya kuandaa mishikaki. Nimekata huku mwanzoni, anapoishia samaki kule ndo nimeanza kukata, na mimi nimeanza kukata kabla ya kutoa kichwa ili nipate balance ya kushika hii nyama vizuri. Na baadaye sasa ndo nakuja sasa kutoa kichwa baada ya kuona nimeshakata asilimia kubwa ya nyama. Sasa natoa kichwa hapo vizuri. Kichwa hiki nitakipika mboga nyingine. Kwa hiyo hapa naendelea kukata, ni rahisi tu, yani unakata nyama ya juu ili ya mfupa inabaki huku chini. Unakata upande mmoja na ukishamaliza unaenda tena upande wa pili. Hapa tulitoa utumbo, kwa hiyo inakuwa rahisi tu kupitisha kisu. Naendelea hapo kukata mfupa chini na nyama ya steki inabaki juu. Nakata eneo kama hili lina mfupa mgumu mgumu, kwa hiyo natoa nguvu kidogo. Naendelea kukata ili nipate nyama ya juu na nyama ya chini kama hivi hapo. Mimi sio professional, najifunza tu, kwa hiyo kama hapo nimeshatoa. Na sasa hivi naenda kuchuna ngozi pamoja na kutoa vimifupa vilivyobaki baki. Kama hapo nimepitisha kisu kwa chini, ngozi ikiwa imelala chini kwenye kibao na nyama kwa juu. Nyama sigusi, navuta tu ngozi hapo, ni rahisi tu, inatoka vizuri kama hivyo. Mimi hapo nimeshaitoa, na hii ngozi pia siitupi, nitaipika supu. Na hapa nipo tayari basi nina steak yangu, naenda kuisafisha vizuri. Baada ya kusafisha vizuri, sasa ndo nakuja kuikatakata kwa ajili ya mishkaki. Kama hivyo nimeiosha vizuri, sasa nakata mishkaki. Na hivi vipande vya mishkaki unakata size kulingana na unavyotaka wewe mwenyewe. Kama hapo mimi nakata size hiyo ndio nimeona inafaa. Kwa hiyo hapa ni wewe mwenyewe unavyohitaji. Baada ya kuiandaa vizuri, sasa naikata, na nimefanya hivyo kwa steki zote, vipande vikawa kama hivyo. Na sasa nipo tayari kuvimarineti kwa ajili ya mishkaki. Hapo nimeanza kuweka chumvi kwa ajili ya ladha nzuri kama kawaida. Pia nimekamulia limao, limao nimelikamua pembeni na kutoa tunda, alafu ndo nalitia hapo nilo hapo. Na pia nimeweka kitunguu saumu pamoja na tangawizi, nimeviponda kwanza, alafu na vichuja na maji, yani sikutaka makapi yake yaingie kwenye hizi nyama zangu za samaki. Kwa hiyo nimevichuja pembeni kama hivyo, alafu ndo natia kwa ajili ya harufu nzuri na ladha kwenye mishikaki yangu. Pia hapo ninatia pilipili manga ya unga. Pilipili manga inaleta harufu nzuri na ladha kwenye samaki. Hiyo ni binzari nyembamba ya unga. Lakini pia nimeweka manjano ya unga kwa ajili ya muonekano mzuri wa mishikaki yangu. Nimeweka paprika. Pilipili manga na paprika vina pilipili, kwa hiyo usiviweke vingi kama una watoto. Baada ya hapo nikachanganya vizuri, kisha nikamarineti kwa dakika 30 na kuendelea. Na wakati samaki anakuwa marinated, nikaroweka pia vijiti ambavyo nitatumia kuchomea mishikaki hii. Na sasa nipo tayari kupanga mishikaki yangu kwa ajili ya kuchoma. Hapo nina pilipili hoho au pilipili boga na carrot kwa ajili ya kuremba. Na hapa sasa ninapanga mishikaki yangu kwenye vijiti kama hivi. Vijiti nilivyoweka ili visichomeke kwenye moto. Na hapo nimeanza kupanga nyama, alafu nimeweka carrot, then napanga nyama ya samaki, alafu naweka pilipili boga na carrot, kisha naendelea. Sio lazima, hivi ni kwa ajili ya urembo. Unaweza ukaweka tu samaki mtupu na mishikaki yako ikapendeza, haina ulazima wa kuweka na hizi mboga mboga. Basi hapo nimepanga kama hivyo, na nilifanya hivyo kwa mishikaki yote. Kama ni mgeni hapa, nikukumbushe usiache kusubscribe kwa ajili ya video nyingine nyingi za mapishi hapa hapa jikoni kwa Mama Swaumu. Basi mimi hapo nimepanga Mishikaki yangu yote ikawa kama hivi, na hapa ipo tayari kuchomwa. Mimi nimechoma leo kwenye oven, lakini nilikuwa nataka kuchoma kwenye mkaa, na unaweza ukachomea kwenye mkaa, lakini kutokana na hali ya mvua nikanunua mkaa ambao umeloa, kwa hiyo nikaona nichome tu kwenye oven. Kama hapo nimeweka tray ile ya kuchomea na napanga mishikaki yangu ya samaki kwa ajili ya kwenda kuchoma, na nimeichoma kwenye moto wa 180, moto wa juu, kwa dakika 15 kwanza. Baada ya dakika 15 nikaenda kuiangalia na kugeuza upande wa pili, na nilikuwa naona inaelekea vizuri, inaendelea tu vizuri, nikageuza hapo upande wa pili, kisha nikaipika tena kwa moto ule ule wa 180 dakika 15 nyingine, moto wa juu. Kwa hiyo nilitumia dakika 30. Baada ya dakika 30 mishikaki yangu ya samaki ilikuwa ipo tayari kama hivi unavyoiona. Na hapo nilikuwa nimeandaa kwa ajili ya kusevu na kuila kama hivyo. Ilikuwa mishikaki mitamu sana, ladha nzuri, harufu nzuri, inapendeza sana kama unavyoiona. Na nilichoma kwenye oven, lakini unaweza ukachoma kwenye mkaa. Na usiache kusubscribe na kuahidi video nyingine ya mishikaki inayofuata ni mishikaki ya kwenye mkaa. Basi mishikaki yangu ilikuwa kama hivi, na unaweza ukala na chakula chochote, chipsi, wali, ugali, ndizi za kukaanga, ndizi za kupika. Yaani una enjoy hii mishikaki ya samaki kwa chakula chochote, na haina shombo kabisa na ina ladha nzuri, ilikuwa mitamu sana. Ni matumaini yangu umependa. Kama umependa usiache kulike, kucomment, kushare, kusubscribe kwa ajili ya video nyingine nyingi za mapishi. Hadi wakati mwingine, asante kwa kuangalia. Kwa heri.